Katika harakati za kujikimu kimaisha, biashara. Biashara imekuwa chaguo la watu wengi kutokana na sababu mbalimbali. Sababu hizo zinatokana na mabadiliko ya kijamii, kiuchumi na hata kisaikolojia. Watu wengi wanapendelea biashara kwa sababu inatoa fursa ya kuboresha maisha yao kwa haraka na hata kwa njia za ubunifu.
Yaani biashara unatakiwa usikate tamaa kwenye biashara unaoifanya.
Kuna wakati unaweza ukapata kidogo, unapata tu, tunapata hela za kujikimu, sio kubwa sana hivyo, yani kidogo sana, sio sana.
Karibu mtazamaji wa Kanyuka TV kwa habari za uhakika na matukio. Usisite kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza na mwanafamilia bora wa Kanyuka TV. Katika siku ya leo tutakwenda kuangazia kwa nini watu wengi sana hasa wanawake wanakimbilia biashara ya kuuza nyanya.
Kwa majina mimi naitwa Theodora Sabibi, ukipendo niite Mama Mpendo, ni mfanyabiashara wa nyanya soko la Nazareti. Mimi ni mkazi wa Mwasenga, wilaya ya Kigoma mjini. Nimezaliwa wilaya ya Kasulu. Kitu kilichonishawishi kufanya biashara hii ya nyanya, kwanza ilitokana na kutokwa na mtaji, sawa, lakini pia mawazo yangu yalijikita kwenye biashara ya nyanya. Awali ya yote biashara ya nyanya kabla ya wakati huu ilikuwa inatulipa sana, tofauti na kipindi hiki. Kipindi hiki uzalishaji umeongezeka na wafanyabiashara wamekuwa wengi, lakini sasa tumekuwa na changamoto kwamba biashara hii imesambaa kila mahali, kila kona, haitoki. Nina muda mrefu sana, nina miaka 26 nafanya biashara hii. Familia yangu naishi nayo, lakini kupitia biashara hii ndogo ya nyanya ninayoifanya mimi ninaitunza. Saizi wanafunzi, sina wanafunzi, lakini awali nilikuwa na wanafunzi niliwasomesha kupitia biashara hii ya nyanya. Biashara ya nyanya ni nzuri, inategemeana na wakati.
Nyanya ni bidhaa ya msingi katika mapishi ya familia nyingi sana, hasa katika miji na vijiji. Mahitaji yake ya kila siku yanahakikisha soko la uhakika, na hii huwapa wauzaji fursa ya kuuza kwa haraka.
Biashara ya nyanya ni nzuri kwa sababu imenitunza kwa kipindi cha miaka hiyo 25. Sina biashara nyingine, sijawahi kufanya biashara nyingine tangu hapo niseme mwaka 1998 ndio nimeanza kufanya hii biashara. Lakini biashara huwa inapanda inashuka. Kwa kipindi hiki biashara ya nyanya imekuwa ngumu kwa sababu wafanyabiashara wa nyanya tumeongezeka. Sasa wataalamu wanasema kwamba uzalishaji ukiongezeka, sawa, na walaji ni wale wale, kwa hiyo bei zinashuka. Huwa wanakuja, lakini huwa sifanyi nao mimi biashara. Wanakuja kwa wale ambao wana mitaji mikubwa. Labda ikitokea kwamba wamekuta kuna upungufu kwa hao wenye mitaji mikubwa, ndio wanaweza wakapitia, labda kwangu kuna tenga moja wanachukua. Yaani mtaji wangu nilioanza nao ni mdogo, haujaongezeka. Nilianza na mtaji wa shilingi 3,000. Lakini leo ninaweza kuwa nasema nina mtaji wa shilingi 50,000 kulingana na mazingira na nyakati za biashara. Biashara ya nyanya inategemeana na wakati. Kuna wakati inapanda mpaka tenga moja shilingi 150,000 tunanunua. Inaposhuka mpaka shilingi elfu moja, 3,000, 15,000 kwa tenga tunanunua. Kwa hiyo mtaji wangu haujaongezeka, haushindi tenga moja. Miaka ya nyuma ambapo tulikuwa tunafanya biashara kipindi cha masika, nyanya zilikuwa zinapanda bei kwa sababu wakulima walikuwa wanakutana na changamoto za magonjwa ya nyanya ambazo zilikuwa zinawapelekea kushindwa kuhudumia. Kwa hiyo zinapata magonjwa mengi, nyanya zinakuwa chache, hapo nyanya zinapanda bei. Lakini sasa kwa kipindi hiki wafanyabiashara au wakulima wa biashara hii wamekuwa wana mitaji mikubwa, wanaweza kuhudumia masaa yote, nyanya zipo. Zipo zikipanda sana shilingi 50,000, zikishuka tunapata kwa shilingi mpaka 15,000 tenga moja. Faida yake ni ndogo sana. Faida yake ni ndogo, haitabiriki, inategemeana Na ujazo wa tenga unaweza ukapata shilingi 3,000, ikipanda sana ni shilingi 5,000. Unaweza kuliuza tenga moja hilo siku moja au ukaliuza siku mbili, inategemeana. Lakini kwa sasa hivi wale wenye mitaji mikubwa wanaweza wakauza hata matenga 20 kwa siku, matenga 10 kwa siku. Wafanyabiashara kutoka nje ya mkoa huu wanapokuja, kuna wakati wanafunga matenga 20, matenga mangapi, lakini sasa sio mimi ninayewafungia, wanafunga kwa watu wengine wenye mitaji mikubwa.
Biashara ya kuuza nyanya inapatikana katika mikoa yote hasa kwa jamii za Tanzania. Mikoa mingi imekuwa ikiziona nyanya, lakini wengi wao hawajui ni wapi zinatoka. Leo tunatembelea katika soko la Nazalet lililopo mkoani Kigoma kuangazia namna na mbinu ambazo wanazitumia katika uendeshaji wa biashara ya zao la nyanya.
Kwa majina naitwa Rusi Simon. Biashara hii nilianza 2002. Kilichonivutia kufanya biashara za nyanya ni kwa vile nauza nimetulia, niko pamoja. Kwanza nilikuwa mkulima wa nyanya. Marehemu mume wangu alipofariki, nikaanza kuuza za sokoni. Nikashindwa kulima peke yangu. Nilianza tu kama na 100,000 tu. Kwa kiasi kama cha matenga. Matenga hicho kipindi matenga ilikuwa zina bei rahisi tu hicho kipindi, matenga machache tu, sio mengi. Sasa hivi tena changamoto iliyopo zimeporomoka sana. Tulikuwa tunanunua tenga 60,000, saizi limerudi kwenye 20, 25. Mtaji wa sasa hivi unaweza ukaanzisha hata 50,000, 30,000 unaingia sokoni.
Nyanya inasaidia kuchangia mahitaji ya familia. Kwa wanawake wengi, kuuza nyanya ni njia rahisi ya kuchangia kipato cha familia na kuhakikisha wanakidhi mahitaji ya msingi kama vile chakula, elimu na hata matibabu.
Saizi nahudumia familia ya marehemu mtoto wangu huyo alifariki, alikuwa dereva mchomoka, aliacha watoto wa kiume wanne. Wanafunzi mwao watoto ni watatu, mmoja ndo hajaanza. Kuna yuko kidato cha kwanza, mwaka huu anaingia cha pili. Kuna yuko darasa la sita, kuna mwingine yuko darasa la tatu. Hata haya madaftari nimenunua kutokana na biashara za nyanya. Miaka ya nyuma huu msimu zilikuwa sio nyingi, lakini huu mwaka zimekuwa nyingi endelevu. Watu wamelima wengi sana, hata wafanya kazi, walimu wanaajiri watu wanawalimia nyanya. Ndio changamoto iliyopo sasa hivi. Tunafanya biashara nyanya matenga kama matano sita, unakaa wiki nzima hujamaliza. Kuna mbegu zingine unakuta zinaozaoza na mbegu zingine haziozi. Kuna tengeru, kuna ansari. Changamoto zilizopo ni kukosa wateja tu, ndio changamoto. Lakini ndani ya soko tu tuna amani, tumekaa vizuri. Changamoto nyingine ni ya pikipiki, ukimtuma mzigo wanamkamata kamata huko njiani. Sisi wafanyabiashara tunalipa 300 300, lakini tuna vizimba ambavyo tulijenga humo ndani. Ilitakiwa tulipe 300, walitukadiria 8,000. Tukaona 8,000 kwa mwezi hazitulipi, tukakimbia zile meza. Ndio changamoto hiyo. Ilitakiwa serikali itufikirie kama wafanyabiashara wadogo wadogo, watupunguzie hiyo kodi. Mafanikio katika biashara ya nyanya, tunamshukuru Mungu, tunapata hela ya kula, lakini huwezi ukapata hela ya kusema uweke upeleke benki. Ni hela ya kula ya hela ya matumizi tu. Tunapenda tuwaambie wasidharau biashara ya nyanya, kwa maana biashara ya nyanya imetufanya uwepo wa kuishi mjini. Serikali tunapenda tuwaombe tupunguziwe kodi ya vizimba tulivyojenga kwenye hicho kijumba kikubwa.
Nyanya zinaweza kuuzwa ndani ya muda mfupi baada ya kununuliwa, na hii huwapa wafanyabiashara ya nafasi ya kupata faida kwa mara moja. Wanawake wengi hupendelea biashara hii kwa sababu inawezesha mzunguko wa haraka wa kifedha.
Soko la nyanya halihitaji matangazo makubwa, kwani wateja ni wa kawaida na wanapatikana kila siku. Wanawake wengi wanauza nyanya katika masoko, barabarani au hata katika maeneo ya makazi. Na hii inawarahisishia kupata wateja waliopo karibu.
Biashara ya nyanya sina muda mrefu sana. Nina kama miezi kadhaa tu. Kilinivutia kwa sababu ni biashara ambayo nilikuwa naipenda, kwa sababu nilikuwa naona watu wanafanya biashara na mimi nikatokea kuipenda. Kwa hiyo na mimi nikajiunga kwenye biashara hiyo ya nyanya. Yaani nyanya waga tunachukua kutokana na bei, kwa sababu bei za sokoni waga hazieleweki. Unakuta kuna nyanya, kuna tenga unanunua 50,000, 60, 35, 25 mpaka 18, hizo bei waga zipo. Kwa hiyo nyanya waga unanunua kutokana na bei ambayo zipo sokoni. Kama zinauzwa 50 tenga tunanunua. Kama zinauzwa 25 pia tunanunua. Kama bei zimeshuka kabisa chini pia tunawaga tunanunua. Kwa kweli biashara ya nyanya ina watu wengi. Kuna watu wa hapa hapa Tanzania, kuna Wakongo pia wanakujaga kununua nyanya pia wanapeleka huko. Na walio wengi wa biashara wa kununua hapa hapa ni wengi. Lakini na yani wa kuchukua hapa kupeleka Kongo waga sio kila siku, lakini waga wapo. Wakikusanya mzigo wakichukua, wanafungasha, wanapeleka. Nyanya zinatumika si kwa masuala ya kuunga mboga, si ndio kiungo cha mboga. Changamoto ni nyingi. Kwanza kabisa unaweza ukachukua nyanya, mfano tuseme nyanya ikiwa imepanda bei, kwa mfano 50, 60, 70, ndio nyanya unaweza kuona faida yake. Lakini nyanya ikiwa imeshuka, unaweza ukanunua nyanya, mfano umenunua nyanya 60,000. Kesho nyanya zikashuka zikawa mpaka 25,000 mpaka 30. Kwa hiyo ulionunua jana bei, unakuta kesho yake unauza nini? Unauza hasara. Lakini kama umenunua nanilii nyanya bei kubwa, alafu kesho soko likapanda hivyo hivyo, kwa kuna faida. Kwa hiyo nyanya zina faida zake na hasara zake pia. Yaani nyanya, yani kwa mfano ilikuwa kama mwezi wa 12 na huu mwezi wa kwanza tulikuwa tunategemea kama nyanya zitapanda mpaka laki mpaka 90 huko, ndio tulikuwa tunategemea, kwa sababu nyanya ikipanda mpaka laki 90 ndio kunakuwa kuna hela. Lakini sasa matokeo yake nyanya zimekuwa ni nyingi msimu huu, hazijapanda, zimeishia 50, 60, 35, 20 mpaka 18.
Kuuza nyanya ni bidhaa isiyohitaji ujuzi wa hali ya juu au vifaa maalum. Ni rahisi kusimamia na inaweza kufanywa sambamba na majukumu mengine ya kifamilia. Jambo hili linawavutia wanawake wengi sana nchini.
Yaani mafanikio kwenye nyanya yapo, sawa, kama nilivyokuambia, nyanya kweli ikiamua kukupa pesa inakupa kweli kweli, na ikiamua kukukata ni kweli inafanya nini? Inakukata. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa kila biashara kuna faida zake na hasara zake pia. Umeona? Ndio biashara ya nyanya ilivyo. Yaani biashara unatakiwa usikate tamaa kwenye biashara unaoifanya. Sawa? Kwa sababu kila biashara ina faida zake na hasara zake. Kwa hiyo ukikosa leo, Mungu kesho anakujalia unafanya nini? Unapata. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasikate nini? Tamaa kwenye biashara zao wanazozifanya. Kama sisi hapa nyanya, sisi tunafanya mambo mengi. Tuna nyanya, tunasuka, tuna saluni.
Karibu kaka, 200 200, kisada 30,000.
Kwa hiyo tunajichanganya kote kote.
Ehe,
Kwa hiyo mfanyabiashara atakiwa asifanye nini? Asikate tamaa.
nipishe bwana, gesi.
Akikosa leo, kesho anafanya nini? Anapata. Huo ndio ushauri wangu kwa wafanyabiashara wote.
Biashara ya kuuza nyanya imekuwa ni maarufu sana hasa kwa wanawake. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali zinazohusiana na urahisi wa kuanzisha biashara na faida yake ya haraka. Nyanya ni bidhaa muhimu katika maisha ya kila siku, hivyo mahitaji yake hayapungui kila kunapokucha. Biashara ya nyanya haihitaji mtaji mkubwa. Wanawake wengi wanakimbilia biashara hii kwa sababu ni rahisi kuanza hata kwa kiasi kidogo cha fedha, na bidhaa hizi hupatikana kwa urahisi kutoka masoko ya jumla.
Naitwa Debora Makweta, ni mkazi wa Kigoma mjini Nazareti. Nafikiri nina miaka kama 6 au 7. Mtaji Inategemeana na nyakati. Kama saizi biashara yangu ya nyanya inatumia mtaji mdogo, lakini inavyokuwa inapanda tunapanda nazo kulingana na muda ambao tumefanya biashara na akiba tulizojiwekea. Nyanya hazina msimu. Kuna wakati zinakuwa tu nyingi, kuna wakati zinakuwa chache. Inategemea na wakati huo, ila hazina msimu maalum. Changamoto tunazokutana nazo ni ushuru. Ni ushuru wa nyanya kwa kweli tunafanyiwa bei kubwa sana. Kuna wakati unaenda kijijini wanakuambia utoe tenga moja 2,000. Kuna wakati hiyo 2,000 kwenye tenga unakosa. Kwa hiyo hapo inatupelekea kula hasara. Tunalangua na kwa sasa tunalangua mpaka 18,000, 20,000, inategemea. Wateja tulionao ni wakulima. Wakulima ndo wateja wetu. Saa nyingine wanaleta masokoni, wakati mwingine tunawafuata mashambani. Watu tunaowauzia ni watu wa ndani ya mkoa wanaotoka kwenye masoko madogo madogo. Wanakuja wananunua tenga moja, wengine wananunua ndoo moja, wanaenda wanauza. Tunauzia watu wa staili hiyo. Matumizi ya nyanya, nyanya ni kiungo. Watu tunaowauzia mara nyingi wanapeleka masokoni, wanauza gengeni, na watu wanapeleka majumbani mwao kwa ajili ya kuunga kwenye mboga. Mafanikio yanakuwepo kwa kiasi kidogo, sio kikubwa sana. Kuna wakati unaweza ukapata kidogo, unapata tu, tunapata hela za kujikimu, sio kubwa sana. Hivyo, yani kidogo sana, sio sana. Kidogo. Mara nyingi unakuta wanawake ndio tunafanya biashara ya nyanya, wanaume ni wachache sana. La, yawezekana wapo wanaosafirisha wanapeleka Tabora, Mwanza, wanachukua huko kutoka vijijini tunakochukua wanapeleka, ila ni kidogo. Wanawake ndo wanauza nyanya, wanaume wapo ni wachache sana, wanauza viazi mviringo. Wanaume ndo wanalima, hakuna wanawake wanaolima. Labda kutokana na ugumu wa kazi, kilimo ni kazi. Labda wanawake kwa kuwa ni wazee wa kumalizia. Watu wanaodharau biashara ya nyanya ni biashara ambayo hawajaijua. Biashara ya nyanya ni nzuri, sio mbaya sana. Ubaya wa biashara ya nyanya inategemeana na nyie mlivyojiwekea, labda na wakati mwingine na soko. Unanunua kule soko, unanunua bei kubwa huku unakuja unakutana na soko labda limejaa, unashindwa namna ya kuiuza, ndio maana wengine wanakata tamaa. Lakini biashara ya nyanya kuna wakati inatupa.
Katika maisha ya kila siku ya Watanzania, wanawake wengi wanaendesha biashara hii na hata kusomesha wanafunzi. Ingawa kuna changamoto nyingi ambazo zinawakuta wanamama hawa kama vile ukosefu wa wateja na kodi serikalini. Wanawake hawa wanaendelea kupambana na bila kukata tamaa ili kuhakikisha wanazifikia ndoto zao. Kwa ujumla, biashara ya kuuza nyanya imekuwa ni maarufu sana nchini Tanzania kwa sababu ni rahisi kuanzisha na inatoa mapato ya haraka na ina soko la uhakika, hasa miongoni mwa wanawake wanaotafuta njia za kuboresha maisha yao pamoja na familia zao kwa ujumla. Hizi ni habari za kibiashara. Kwa habari za uhakika na matukio, usisite kusubscribe chaneli hii ya Kanyuka TV ili uwe wa kwanza na mwanafamilia bora wa Kanyuka TV.